Naitwa Agnes Wanjiru Musiri. Niko hapa sababu nilipigiwa simu wakati nilikuwa nikioga niende kanisa, nikaambiwa ati Siko ameuawa. Anaitangwa Mama Kevin lakini sisi tunamuitanga Siko. Ni mama akona nini furaha sana, hata akikunywa pombe ukimwongelesha anasema mi sina ubaya na mtu, na ni kweli hana ubaya na mtu. Nilikunja hapa na nikahudhuria, nikaona kweli Siko amekufa na ako kule kwake nyumba amelala huko. Bwana yake tukamkuta hapa amefungwa na kamba nyuma na anasema si yeye ametenda hiyo kitendo. Wenye walimuona jana, nguo zenye alikuwa nazo sio zenye ako nazo saa hii. Yenye alikuwa amevaa ametolewa na ikachomwa, ndio hii. Mabaki yake iko hapa chini. Walikuwa wanapigana wakipigana wakigombana tu kama bibi na bwana. Na huyo Njei anaambiwa na watu ma neighbors, kama unaona huyu mama anakukosea, heri umwambie arudi kwao. Amevunja mguu, hata nasikianga amewekwa chuma. Ana swing.
Sisi tuko hapa maana ya tumesikia ripoti ati huyu jamaa anaitwa Jay aliua bibi yake usiku. Hapana, ni makosa sana, alikosea sana kuua bibi yake. Hatukwenda kanisa maana ya hiyo kitendo, ndio tuko hapa sasa. Tunataka serikali ichukue hiyo sheria mikononi mwao, maana alikosea sana kuua bibi. Saa hii amepelekwa polisi na in charge. Mimi hata nimeona mombu watu wengi wakikuja huku, sasa nikakuja hata mimi kujua kumeenda aje.
Hata ukiona huyo bibi ile wakati amempiga, unaweza fikiria ni kipikipi imempitia juu. Na ni yeye kumpiga sana, kumuumiza sana sana sana. Sasa maisha yao ni kile sasa mamepata, manakula, manaenda pale kukunywa. Maisha yao ilikuwa hivyo. Manakunywa sana makiwa wawili. Tu kwenda kanisa juu tumepatwa na msiba hapa. Mr. J aliua bibi yake na ni makosa sana kuua bibi. Hata bibi akiwa amekosea si mzuri kumuua. J amepelekwa kwa polisi na bibi yake ako hapa kwa nyumba, na malikuwa marafiki yangu sana. Sikusikia mzuri juu ya kuwa bibi yake, juu hata mimi nimekaa na watoto hao wake wawili. Hapana, hakuna kitu kimeshafanyika hapa tena. Hii ndio mara ya kwanza kufanyika hapa Nderwa. Walikuwa wakiishi wanakunywa pamoja na Jay kila saa anapiga bibi yake vibaya sana. Sijui nimesikia ati ameenda kwa ndugu yake kumwambia akuje angalie bibi yake amelala, na vile amemgusa amesikia ako na baridi, makuje maone ama ni hivyo vile ameona.
Kwa majina yangu naitwa Patrick Kimotho na katika hii kijiji inaitwa Nderwa hatukuenda kanisa leo kwa sababu kuna ripoti yenye ilitufikia asubuhi kwamba kuna mtu aliua bibi yake, kwa majina yake tunamjua anaitwa Jerry. Na kwa hiyo sisi hatungeweza kuenda kanisa kwa sababu ndio tufuatilie habari ndio tujue kama ni ya ukweli. Kwa kulingana na ripoti yenye tulipata, kunasemekana hata jana mchana walikuwa wanasumbuana. Jana habari yenye tulikuwa tumepata, hata jana walikuwa wanasumbuana sana, hata wakapigana na akasema lazima atamuua huyo bibi yake. Na baadaye watu waliweza kumuokoa mchana na kisha baadaye wakarudi nyumbani kwao. Huyo mwenye kuua sisi tulimpata hapa asubuhi akiwa amezingirwa na in charge na headman. Lakini sisi kama watu wa hii kijiji tulikuwa tunataka hata tumemsikizia pia tumuue, lakini hao in charge na headman wakamuokoa wakampeleka polisi.
Naitwa Isaac Mudhi. Leo asubuhi tumeshuhudia ya kwamba Jay ameua bibi yake hii asubuhi, na ndio maana tukapata ya kwamba ameshikwa na in charge na amefungwa.
Hakuna haja ya kuua bibi juu bibi ndiyo maelezo ya kila familia. Ni mara ya kwanza. Achukuliwe sheria mikononi.
To mundu ni undu nie mburirwe thimu nderwo atiriri, Shiko ni murage ni murume Njei. Na nikio njoire makinya ndoka guku gwake kuona na ndeyonera ndona ti itheru Wanjikũ ni mukuo ne nyumba. Nginya thaa ici turaria nawe e nyumba ti mukuo. Iria aratindite nacio ira muthenya ticio enacio thaa ici. Icio cia ira ni murute na ikabibua ni cia matigari maya. Igatigara aba. Murume abebirie agiciria ni abebia ciathira no tondu mundu wa Ngai ndoragira ĩ matitigarire matemu. Arwarwaga ona ni mumuboru nginya akamuna kuguru. Na arutirwo guku no thirikari imutwarite cibitari na akiobwa muthuri ucio. O mutumia uyu wake no wamwoborire akiuga reke arekue ndakobwe ni muthuri wake na ni ithe wa ciana ciake. Akirekua riu niwona arekua oka kumuraga riu. Tio mundu oragitwe ni murume. Ai ari. Yangu naitwa Agnes Wanjiru Musiri. Niko hapa sababu nilipigiwa simu wakati nilikuwa nikioga niende kanisa. Nikaambiwa ati Shiko ameuawa. Anaitangwa Mama Kevin lakini sisi tunamuitanga Shiko. Ni mama ako na nini furaha sana, hata akikunywa pombe ukimwongelesha anasema mimi sina ubaya na mtu, na ni kweli hana ubaya na mtu. Nilikunja hapa na nikahudhuria, nikaona kweli Shiko amekufa na ako kule kwake nyumba amelala huko. Bwana yake tukamkuta hapa amefungwa na kamba nyuma na anasema si yeye ametenda hiyo kitendo. Wenye walimuona jana, nguo zenye alikuwa nazo sio zenye ako nazo saa hii. Yenye alikuwa amevaa ametolewa na ikachomwa, ndio hii. Mabaki yake iko hapa chini. Walikuwa wanapigana wakipigana wakigombana tu kama bibi na bwana. Na huyo Njei anaambiwa na watu ma neighbors, kama unaona huyu mama anakukosea, heri umwambie arudi kwao. Amvunja mguu, hata nasikianga amewekwa chuma. Ana swing.
Sisi tuko hapa maana ya tumesikia ripoti ati huyu jamaa anaitwa Jay aliua bibi yake usiku. Hapana, ni makosa sana. Alikosea sana kuua bibi yake. Hatukwenda kanisa maana ya hiyo kitendo. Ndio tuko hapa sasa. Tunataka serikali ichukue hiyo sheria mikononi mwao, maana alikosea sana kuua bibi. Saa hii amepelekwa polisi na in charge. Mimi hata nimeona mombu watu wengi wakikuja huku, sasa nikakuja hata mimi kujua kumeenda aje.
Hata ukiona huyo bibi ile wakati amempiga unaweza fikiria ni kipikipi imempitia juu. Na ni yeye kumpiga sana, kumuumiza sana sana sana. Sasa maisha yao ni kile sasa mamepata, manakula, manaenda pale kukunywa. Maisha yao ilikuwa hivyo. Manakunywa sana makiwa wawili. Tu kwenda kanisa juu tumepatwa na msiba hapa. Mr. J aliua bibi yake na ni makosa sana kuua bibi. Hata bibi akiwa amekosea si mzuri kumuua. J amepelekwa kwa polisi na bibi yake ako hapa kwa nyumba, na malikuwa marafiki yangu sana. Sikusikia mzuri juu ya kuwa bibi yake, juu hata mimi nimekaa na watoto wao wake wawili. Hapana, hakuna kitu kimeshafanyika hapa tena. Hii ndio mara ya kwanza kufanyika hapa Nderwa. Walikuwa wakiishi wanakunywa pamoja na Jay kila saa anapiga bibi yake vibaya sana. Sijui nimesikia ati ameenda kwa ndugu yake kumwambia akuje angalie bibi yake amelala, na vile amemgusa amesikia ako na baridi, makuje maone ama ni hivyo vile ameona.
Kwa majina yangu naitwa Patrick Kimotho, na katika hii kijiji inaitwa Nderwa hatukwenda kanisa leo kwa sababu kuna ripoti yenye ilitufikia asubuhi kwamba kuna mtu aliua bibi yake, kwa majina yake tunamjua anaitwa Jay. Na Kwa hiyo sisi hatungeweza kuenda kanisa kwa sababu ndio tufuatilie habari ndio tujue kama ni ya ukweli. Kwa kulingana na ripoti yenye tulipata, kunasemekana hata jana mchana walikuwa wanasumbuana. Jana habari yenye tulikuwa tumepata, hata jana walikuwa wanasumbuana sana, hata wakapigana na akasema lazima atamuua huyo bibi yake. Na baadaye watu waliweza kumuokoa mchana na kisha baadaye wakarudi nyumbani kwao. Huyo mwenye kuua sisi tulimpata hapa asubuhi akiwa amezingirwa na in charge na headman. Lakini sisi kama watu wa hii kijiji tulikuwa tunataka hata tumemsikizia pia tumuue, lakini hao in charge na headman wakamuokoa wakampeleka polisi.
Naitwa Isaac Mudhi. Leo asubuhi tumeshuhudia ya kwamba Jay ameua bibi yake hii asubuhi, na ndio maana tukapata ya kwamba ameshikwa na in charge na amefungwa. Hakuna haja ya kuua bibi juu bibi ndio maelezo ya kila familia. Ni mara ya kwanza. Achukuliwe sheria mikononi.